Amenipatia. Kama nilivyotangulia kusema nilipofika Jumapili, nimshukuru pia baba na mama kuendelea kuniamini kukaa hapa siku 8. Haleluya. Haleluya. Na nilikuwa na ombi tu kwa mama pale, tuongeze miaka ifike hata 100 na kuendelea. Kwa sababu kuna watu hapo wana ahadi za Mungu, wanaweza kafika miaka 110, miaka 20. Sasa ile kwaya yetu ikiishia miaka 100 na neno hilo limetamkwa madhabahuni. Haleluya. Mama, si umetuongeza? Mama ameongeza miaka pale, sio 100 tu. Wanaoshangilia tu ni wale wengine hawaelewi. Neno linalotoka madhabahuni huwa linatimia. Sasa tunaweza tukawa tunaishia miaka 100. Sasa mama ametuongeza miaka. Haleluya. Kwa sababu shughuli yenyewe kule mbinguni ni ya kuimba tu. Kwa hata miaka 120 ukienda unaendelea na kuimba. Haleluya. Wiki ya Krismasi nilikuwa kijiji kimoja kule Sumbawanga kinaitwa Tatanda. Misheni moja kongwe kule. Kanali Simtoa alikuwa amenialika kule kwenye familia yao. Kulikuwa na kwaya moja ya mama mmoja kutokana na umri alikuwa amebebewa na kiti chake anaimba kwenye kiti. Kutokana na umri wake alikuwa anaimba akiwa kwenye kiti. Haleluya. Shike mwenzako mkono mwambie unalinga ni wewe tu, lakini kule utaimba kwa lazima. Sasa ni heri ufanye mazoezi hapa hapa. Kule hakuna mhubiri. Umeelewa kile naongea? Kule hakuna kuhubiri, hakuna kujenga makanisa, kule ni kuimba tu. Kwa ni vizuri tufanye mazoezi hapa. Hiyo kwaya ifikie watu 200 lakini wenye umri zaidi ya 100. Haleluya. Mungu awabariki sana. Tunafungua malango na kumiliki malango ya adui. Kama nilivyosema asubuhi, vile vile nitatoa chakula mchanganyiko hapa. Chakula mchanganyiko. Lakini tutakuwa tunalenga katika kufungua malango. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jumla ya mambo yote, Mungu anapotaka kufanya kitu mahali huwa analituma neno. Analituma neno. Biblia inasema ulituma neno lake lipate kuwatoa katika maangamizi. Na huwa analithibitishaga lile neno alilolituma. Ukiona kuna ujumbe fulani Mungu ameuleta kwako, iwe kwa wiki, kwa siku 3, mwezi mzima, ujue ule ujumbe umekuja kumtengeneza mtu hapo. Haleluya. Ujue ule ujumbe umekuja kumtengeneza nani? Umekuja kumtengeneza mtu. Ujumbe wowote. Ukisikia amesimama hapa mhubiri ama bishop amesimama anasema mwezi huu tutafundisha labda mafanikio, ujue kuna mtu anatakiwa afanikishwe pale. Lile neno linatumwa ili likafanikishe mtu. Haleluya. Haleluya. Kazi tunaokuwa nayo kubwa ni kulipokea lile neno. Asubuhi nimesema neno linapokuja likitumwa, nasema ndivyo lilivyo neno langu, halitanirudia bure mpaka litimize mapenzi yake. Ila nasema nilikuja kwa walio wangu, walio wangu wakanikataa. Kwa huwa neno linakujaga kwa mtu, linakuja kwa mtu ama linakuja kwa kanisa husika. Kama hivi sasa anasikia anasema kwa kanisa lililoko Sadi andika. Sasa hivi anasema kwa kanisa lililoko Chemichemi za Uzima pale Dodoma. Kwa neno linakuja kwa ajili ya wanachemichemi za uzima pale Dodoma. Haleluya. Likishafika linamtafuta muhusika. Muhusika kataa, lile neno halirudi. Anasema walipomkataa walio wake, sisi mataifa tupata ile neema. Kwa sababu alikuja kwa ajili ya Waisraeli. Walivyoonyesha hawajali, wanasema huyu tunamfahamu, dada zake tunao hapa na nini na nini. Walivyoonyesha dharau zake, Ndio sasa neema sisi mataifa ikafunguka. Sasa kwa bahati mbaya moja, aliyekusudiwa akikataa, ama wote waliokusudiwa walio wake wote wakikataa, bahati mbaya, na hili ni neno la kusikitisha, lile neno linaenda kwa mtu mwingine. Wakati harusi imeandaliwa mahali, kulikuwa na watu walioalikwa harusini. Yesu anasema wale walioalikwa harusini walipokataa, kwa sababu walitoa uzuru. Mwingine akasema, mimi nimeoa jana. Si tunakumbuka jamani ile story? Mwingine akasema nimenunua shamba nataka nikalione. Mwingine akasema mimi nimenunua ng'ombe zangu nataka nikazijaribu. Lakini ndio walikuwa wahusika wa harusi. Bwana harusi ambaye ni Yesu Kristo hakusema basi tuahirishe ile harusi mpaka wahusika atakapokuja. Harusi iliendelea, ila kaagiza akasema sasa nendeni njia panda na vichochoroni. Haleluya. Nachotaka nyumba yangu ipate kujaa. Kasombeni, kakusanyeni, yeyote mnayemkuta aingie. Awe na vazi asiwe na vazi la harusi aingie. Au alijiandaa hakujiandaa aingie. Kwa kusudi la Yesu nasema nyumba yangu ipate kujaa. Kwa sababu kuna vitu nimeviandaa watu wale, kama hawapo siwezi kumwaga. Hey, kuna mtu anaelewa kile naongea? Haya, mwangalie jirani yako usoni. Mwambie Mungu akilituma neno halirudiki bure. Sasa wale watakaochukuliwa kule vichochoroni hawakuwa wahusika. Ndio maana kuna baraka zingine ambazo utakuwa nazo wewe, kuna mtu anazo kule mtaani. Bado hujanielewa. Tunakumbuka Yakobo alichukua baraka ya Esau kwa hila. Na Biblia inasema amekuja kwa hila. Biblia inasema hivyo. Amekuja kwa hila, amechukua mbaraka wangu. Si tunakumbuka alichukua kwa hila. Haya, mwangalie mwenzako. Mwambie muujiza wako unaweza kuchukuliwa kwa hila. Haleluya. Alichofanya Yakobo, mama alimnongoneza tu kwamba baba yako anataka kumbariki Esau. Fanya chakula namna baba yako apendavyo. Nenda hima zizini, chukua ndama, chukua nini, nitengeneze apendavyo, ale akubariki. Roho yake furahi akubariki. Lile neno la baraka alikuwa kwa ajili ya Yakobo. Kusudi la Isaka alikuwa kwa Yakobo, lilikuwa kwa Esau. Haleluya. Lakini kuna mtu akawahi katikati hapa akakatisha. Baba akala chakula chake. Sasa ukila lazima utabiri. Ndio bahati mbaya. Mshike mwenzako mkono, mwambie bahati mbaya ukila lazima utabiri. Haujanielewa kile naongea? Waulize malaika walipokula tu kwa Ibrahimu, wakaanza kujisemesha, tutamficha sasa. Wakaanza kujisemesha wenyewe. Wala Ibrahimu hakusema niambieni, wakaanza kujisemesha, tutamficha sasa. Ikiwa atakuwa taifa kubwa, tutamficha sasa. Chakula kinalazimisha mtu atabiri. Yesu akasema nyumba yote mkiingia, kuleni vya kwao, mkisha kula takaseni wagonjwa, tangazeni ufalme wangu. Kinachotibua unabii ni kile alichokula. Bado hamjanielewa. Kama nataka kunielewa vizuri, kama kuna mtu ana siri zako nyingi hataki kukuambia, mchukue, peleke, mpige chips kuku, patie na soda. Ukimaliza akianza kula tu, ataanza kusema bwana, nimevumilia, nimeshindwa, lazima nikwambie tu. Kwa kweli huko mtaani wanavyokuongea, kwa kweli fulani. Mshike wenzako mkono, mwambie unaelewa anachoongea mhubiri? Chakula kina nguvu. Ataongea, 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 alafu mwishoni atasema lakini sikupanga kukuambia. Sikupanga kukuambia, lakini nimeona hapana, lazima nikwambie. Ukimuuliza nini? Chips kuku na ile soda yake uliyokunywa. Nataka kusema nini? Baba alipokula tu anasema hii sauti Ni ya Yakobo. Anajua. Anasema hii sauti ni ya nani? Kasoro ni mavazi ni ya Esau. Kubariki mwanangu na kubariki. Penye manono ya nchi utakula. Sijui ndugu zako wote nimekupa wewe. Sasa si umeshajua sauti ni ya Yakobo? Mbona unaendelea kubariki? Alichokula. Shike mwenzako mkono tena. Mwambie alichokula kinasema toa maneno. Endelea kuongea. Endelea kuongea. Endelea kuongea. Nataka kusema nini? Sasa baba huyu akikatisha mahali hapo njiani, akatokea muuza baa mmoja au mwenye baa yake hapa mjini, ambaye tunajua huyu ni wa jehanamu kabisa. Sisi ndio tunajua hivyo. Huyu ni wa jehanamu kabisa. Baba yule mwenye baki mwambie Bishop, tafadhali weka nani, ingiza gari sheli hapo. Weka mafuta hapo. Kile kitendo cha gari ile kunywa mafuta yule mwenye baa, baba kisha mwambia ubarikiwe sana, zitaongezeka baa, kama alikuwa nayo moja itakuwa 10 hapa mjini. Wewe utasema Mungu hasikii maombi ya mwenye dhambi. Huyu sio mwenye dhambi, aliyeomba ni huyu. Shike mwenzako mkono, mwambie aliyeomba ni yule pale. Ndio anasema Yakobo amechukua mbaraka wangu kwa hila. Ngoja nikupe kitu kingine. Tumesoma habari ya, wewe tuisome hii kidogo, tuisome. Tunamiliki malango, sio na wasiwasi. Nitamalizia ujumbe wangu vizuri tu. Kuna kitu nataka nikuwekee hapa. Ile kitabu cha Yakobo. Tusome kile kitabu cha Yakobo. Msomaji wangu, asubuhi sikusikia sauti yako na bila shaka nitasikia sasa. Kitabu cha Yakobo ile sura ya pili. Sura ya pili. Hebu nisomee haraka kama unaweza kukimbia, anzia mstari wa 17.
Kitabu cha Yakobo sura ya pili mstari wa 17.
Kimbiza kabisa. Ndio.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
Mshike mwenzako mkono, mwambie imani isipokuwa ina matendo ni imani, ila ni imani marehemu. Inaweza kufariji imevaa suti lakini ni marehemu ile imani. Inaweza kufariji imeoga vizuri, imepuliziwa perfume lakini ni marehemu. Kwa hiyo ukafikiri itainuka sasa, kumbe hainuki, ni marehemu. Imani isiyo na matendo ndio naiongelea hapa. Ni imani ila ni marehemu. Endelea.
Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema.
Shike mwenzako tena mkono, mwambie jirani yangu, si unaamini Mungu ni mmoja? Unafanya vema. Wangapi wanaamini Mungu ni mmoja? Wangapi wanaamini Mungu yupo? Unafanya vema. Ehe.
Mashetani nao waamini na kutetemeka.
Mwambie mwenzako hiyo imani haina tofauti na shetani. Na yeye anaamini hivyo hivyo na kutetemeka. Nimeshawauzi tayari. Kusema tu Mungu yupo, Mungu atanisaidia, Mungu ataniinua, mwaka huu ni mwaka wangu, hata shetani anajua hilo. Na yeye anaamini, alafu yeye anaamini na kutetemeka. Sasa wewe lazima imani yako iwe tofauti na shetani.
Lakini wataka kujua, wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai?
Endelea.
Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Maandiko yale yakatimiza yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba, naye je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo?
Rahabu mtakatifu. Nauliza, Rahabu mtakatifu? Au Biblia haijui kuandika vizuri? Kwa hiyo naamini kwamba kuna mlevi mmoja kule anaweza kuchukua baraka hapa. Mmegoma bado. Kwa sababu nyinyi mnataka Biblia iandike Rahabu mtakatifu. Malizia kidogo.
Je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine? Maana Kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Haleluya. Kama vile mwili pasipo roho umekufa na imani pasipo matendo imekufa. Kama unaandika, andika hivi: roho ya imani ni matendo, ama uhai wa imani ni matendo. Roho ya imani ni matendo, ama uhai wa imani ni matendo. Ndio maana hatuna kitabu cha maneno ya mitume, tuna kitabu cha matendo ya mitume. Haujanielewa tena ninachoongea? Matendo yanaongea kuliko maneno. Kile unachofanya kinatoa majibu kuliko unachoongea. Come on. Kuna mtu bado hanielewi? Punga tena mkono wako hivi. Haleluya. Nataka nikupe mikono ya kupokelea masomo yetu yote tuliyofundisha wiki hii. Kwa na kutengenezea njia, usio na wasiwasi. Najua utaanza kusema ndio tunafungua malango sasa hivi. Ndio tunafungua malango kweli kweli. Na yatafunguka kwa lazima. Shike mwenzako mkono, mwambie tutaamiliki tu. Haleluya. Anaongelea watu wawili hapa. Anamuongelea Ibrahimu. Tutasema Ibrahimu ni mtakatifu, lakini anatuletea na kahaba naye. Nataka kusema nini? Kama unaamini chochote kitatokea kwenye maisha yako, kiamini kwa matendo. Biblia inasema imani isipokuwa na matendo imekufa. Ni imani ila ni marehemu. Usiitumanie wala usiwaze kwamba itakusaidia kama haina matendo. Anatueleza, anasema haizai, haizalishi, haileti matokeo au haisababishi matokeo imani isiyo na matendo. Yakobo anatuambia. Sasa anatuletea wa kwanza ambaye tumemsoma siku ya kwanza, Ibrahimu. Aliambiwa uzao wake utamiliki malango ya adui. Aliambiwa baada ya kumtoa Isaka wake. Kwa sababu Biblia inasema Mungu akamjaribu Ibrahimu. Tena jaribu lake lilikuwa zito, sijui kama mimi na wewe tungeliweza. Si tu kumtoa, haleluya, lakini kuna safari ya kwenda mwendo wa siku 3, na akili yako inakwambia huyu mtoto nataka kumchinje. Hizo siku 3 sijajua Ibrahimu alikutana na mahubiri gani njiani ya kumwambia una akili kweli wewe? Unajua kama ni mtoto huyo? Una akili kweli wewe? Au unafikiri mke wako atakuelewaje? Una akili kweli wewe? Shangazi yake Isaka atakuelewaje? Siku 3 zote Ibrahimu anahubiriwa njiani, lakini amelishika lile neno la Bwana. Haleluya. Haleluya. Sasa alipotoa yule mtoto, Biblia inasema Mungu akasema, sasa ninajua ya kwamba unanicha mimi. Kubariki nitakubariki na uzao wako utamiliki malango ya adui. Sasa huyu tumuache kwa sababu ni mtakatifu. Tumuache. Twende kwa huyu kahaba ambaye nataka nikwambie hapa, kanisa la ChemiChemi Za Uzima, kama hamtajua kuchukua baraka, kuna baraka zingine za hapo ziko mtaani kule. Hatujaelewana vizuri. Mshike tena jirani yako, mwambie nilikuja kwa walio wangu, walio wangu waliponikataa sikurudi nazo. Haleluya, haleluya. Menuna kweli, menuna kweli. Mwambie mwenzako usimtishe mhubiri. Nipungieni mkono.
Kuna watu wananitisha. Sura za kutisha. Weka sura nzuri. Amen. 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 Anatuletea kahaba ambaye hata kutajwa hakufaa kutajwa. Hakufaa kutajwa kwenye Biblia. Lakini Yakobo anaona tujifunze kwa kahaba naye. Naongelea imani yenye matendo. Nimekuambia nitakupa chakula mchanganyiko. Kahaba kama kahaba tunamjua. Hata akimsogelea mme wako kahaba, unajua mwili wako unavyosisimka. Unatamani umnyenyue ukamtupe mbali kabisa. Si ndio wa mama? Mbona mnaitikia amina ya uongo? Ni ya kweli kabisa. Kahaba amsogelee mumeo au aongozane naye tu hapo anaenda hivi. Maswali yatakuwa mengi sana. Hana sifa hata moja. Biblia inampa sifa yake. Wakati Mungu anawatuma, Joshua anawatuma wapelelezi waende wakapeleleze mji, Biblia inasema wakafikia nyumbani kwa kahaba. Ndio huyu anaongelewa hapo, Rahabu kahaba. Na mimi na maswali, kama tungewatuma vijana wetu hapa mahali, nendeni labda Mpwapwa kule, alafu kule Mpwapwa wamefikia getoni kwa kahaba, kikao kingekuweje wazee wangu? Nisimulize baba hapa. Kikao kingekuwaje? Au wewe unafikiri kikao kingekuwaje? Na mimi sielewi kwa nini walifikia kwa kahaba. Tukifika mbinguni tutaulizana. Lakini Biblia inasema yule kahaba akawakarimu. Hata alipoulizwa na askari kwamba hapa nyumbani kuna watu wamekuja, tuonyeshe wako wapi, akawaficha dalini. Anawatendea hisani watu wasiowajua. Kahaba. Askari walipoondoka, maana aliwaambia wafuatieni, inawezekana wameelekea njia hii, akawashusha dalini, akala kiapo nao, akasema ninajua Mungu wenu amewapa nchi hii. Usifikiri hawajui, wanajua zao ziko wapi, wanajua nani akiwaombea wanapona. Hujanielewa kile naongea. Wako huko baa, wanajua, wanajua. Wakati wewe hujui, wao wanajua kwamba hawa watu waliokuja sio wa kawaida. Wana afya yangu, wana baraka zangu, wana amani ya familia yangu. Akasema sasa tuwapiane hapa, niapieni ya kwamba Mungu atakapowapatia nchi mtakapoingia mtanihifadhi hai. Wale watu wakasema sio wewe tu, kusanya ndugu zako wote kama wapo, baba zako, mama zako, kahaba huyo, tuko pamoja, kusanya wote wakae humu ndani, funga mlango, alafu hapo tunaweka kamba nyekundu ukutani hapo. Hakuna mtu ataivamia hii nyumba kama atakuwepo ndani, ila yeyote atakayekutwa nje atauawa na damu yake itakuwa juu yake. Ila ndugu zako wote, wewe kahaba, wakae humu ndani tutakapoingia. Ukisikia tu tunakuja, ingiza ndani. Bado ni kahaba ujuage. Shike mwenzako mkono, mwambie bado ni kahaba na anajibiwa maombi. Wale watu wakaenda, siku wanakuja kuvamia mji, wakakuta yule kahaba ndugu zake wote wako mle. Yakobo anatuambia ile imani ya kahaba, eti na sisi wana chemichemi tuiige. Mshike mwenzako mkono, mwambie eti ile imani ya kahaba. Na bahati sijui ni mbaya sijui ni nzuri, mtanisaidia wenzangu, katika ukoo wa Yesu tuna wanawake watatu. Kahaba Rahabu yumo.
Kahaba yule. Nikawaza nikasema ndio maana Yesu anasema makahaba watatutangulia. Wale wao hawana maneno, hawajui kuimba, hawajui kuhubiri, hawajui kujieleza, wanajua kutenda. Kahaba mmoja naye alikuwa, Yesu yuko katika kuhubiri hubiri, amealikwa kwenye nyumba ya Farisayo moja, tajiri moja amealikwa. Kahaba yule sio alipenyaje na mafuta yake ya thamani akayamimina katika miguu ya Yesu. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Walikuwepo wakuu wa dini pale kwenye ile nyumba, alafu kukuwepo na 12. Tunafahamu wale mitume 12 waliokuwa wanatembea na Yesu. Usifikiri walikuwa wanatembea naye tu wale, wewe umenielewa. Mwambie mwenzako walikuwa ni mabodyguard wale. Kuna watu walikuwa wanaambiwa, yule kiwete alisema Yesu ni rehemu, walimwambia nini? Nyamaza, simsumbue mwalimu. Yule mama aliyemkani naye, mnakumbuka, ambaye alikuwa anasema Bwana mrehemu mwanangu, walimwambia nini? Nyamaza. Na Petro akikwambia nyamaza, unyamazage. Si unamjua yule amekulia kwenye samaki, ni bouncer kupiga makasia si kitu rahisi. Kwa hiyo mikono yake mpaka alifanikiwa kukata sikio la komando. Usifikiri mtu rahisi yule. Shika mwenzako mkono, mwambie wewe nenda kakate sikio la komando uone kama utalifikia. Ila Petro alipenyeza akang'oa sikio la komando. Sasa akikwambia nyamaza, na alikuwa anatembea na panga iko hapa Petro. Hata Yesu alisema panga, akasema la kwangu ninalo, lilikuwa linatembea hapa. Sasa mtu anatembea na panga alafu anakwambia nyamaza, utaendelea? Lakini yule kahaba akapenyeza. Akapenyeza pale pale kwa kina Petro. Akaona sina maelezo mengi, sijui kujieleza sana. Yeye akaingia kwenye matendo, akamimina mafuta kwenye miguu ya Yesu, akiwa na mimina nafuta na nywele zake. Walokole wale waliookoka sana, wasiopenda uchafu kanisani, wakaumia moyo. Mmojawapo ni Petro. Akasema, wangejua huyu ni nani? Si anajifanya nabii huyu? Na Mafarisayo sasa, huyu si anajifanya nabii? Haoni yule anayemfuta miguu kama ni nani? Hajui kama ni kahaba yule. Wakiwa wanaumiza mioyo yao, kahaba yuko kwenye matendo. Shike mwenzako mkono, mwambie wewe utaendelea kuongea, mimi nitaendelea kutenda. Haleluya, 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 haleluya. Wakati wengine wanaongea, wewe endelea kufanya kile unachokiamini. Wanaongea, endelea kufanya unachokiamini. Wanaongea, endelea kufanya unachokiamini. Wanakudharau, endelea kufanya unachokiamini. Wanakutenga na madhabahu, wewe endelea kuisogelea ile madhabahu. Wanaona ustahili kusogea hapa madhabahuni, wewe ndio endelea zaidi kwenda madhabahuni. Unajua kuna watu wamejimilikisha. Nilikwambia juzi, kuna watu wamejimilikisha, hata Mungu amekuwa wa kwao. Wakikuona unatokeza hapa kama wakubaliani na wewe, wanaona kama takataka fulani hivi. Hapa ni kwa Mungu, ni kwa baba yetu wote. Shike mwenzako mkono, mwambie hapa ni kwa baba yetu wote. Hakuna mwenye haki kuliko mwenzake. Nilikwambia jana, aliyetangulia kuokoka na aliyechelewa kuokoka wote wana haki sawa. Wewe uliyewahi, aliyekuokoa kwa kuwahi ndiye aliyechelewesha kumuokoa mwingine, ila wote wamezaliwa na baba mmoja, wote wana haki sawa, wote wanatakiwa kumfanyia Mungu kazi. Sasa kina Petro wakaumia sana. Sasa Yesu akaona ajibiwe Petro, kwa sababu walioumia sana ni wale Mafarisayo, Yuda na Petro yumo ndani. Au Biblia inawataja, mioyo yao iliuma sana kitendo cha kahaba anachokifanya, mioyo iliuma kweli. Yesu akaona nisiongee na Yuda kwa sababu Yuda anapoteza muda wangu tu. Huyu hata nikimhubiria anaenda kujinyonga mbele hapo tu. Shike mwenzako mkono, mwambie kuna watu wengine unaongea unapoteza muda wako tu. Nikiongea akaona niongee na Mafarisayo hawa, achana nao, ni wa jehanamu. Lakini akaona niongee na Petro. Akamuuliza Petro, kulikuwa na watu wawili wanadaiwa. Mmoja anadaiwa dinari 500, nyingine dinari 50.
Wakasamehewa wote. Nani aliyesamehewa zaidi? Petro akasema bila shaka ni yule wa 500 Bwana. Yesu akasema sema vema. Wamuona mwanamke huyu? Anaongelewa kahaba eti. Alafu anaambiwa wamuona mwanamke huyu ni yule mtume mkuu aliyeambiwa juu ya mwamba huu najenga kanisa langu. Anaulizwa wamuona mwanamke huyu? Petro na Yesu naye anatolea mfano kahaba huyu tunamjua kabisa. Anamwambia tangia nimefika hapa mwanamke huyu hajaacha kumimina mafuta na kunifuta kwa nywele zake. Wewe nilikuja nyumbani kwako hata maji ya kunao miguu kunipa. Shike mwenzako mkono, mwambie Petro pamoja na kutembea na Yesu miaka yote hakuwahi kumpa maji ya kunawa miguu. Amesema hapa Bishop, wengine wanafikiri ni maroboti haya. Hata maji kuna Petro alikuwa na Yesu alipoenda kwa Petro alimponya mkwe wake Petro homa. Biblia inasema alipofika nyumbani kwa Petro alimponya mkwe wa Petro, alikuwa na homa, lakini Petro hakumpa hata tone la maji. Na Yesu hana dogo, lile nalo aliliweka moyoni. Mshike mwenzako mkono, mwambie Yesu hana dogo. Si ameshasema ngaa kikombe cha maji, akaliweka moyoni lile. Kwa alipo, wakati Petro sasa anawaza Yesu anataka kuongea nini, akasema nilikuja nyumbani kwako maji kuna miguu kunipa. Mwanamke huyu anafanya kwa mazishi yangu. Amini amini nawaambieni, popote injili itakapohubiriwa duniani, jina la mwanamke huyu litakumbukwa. Haleluya, haleluya. Alifanya madhambi sana, amesamehewa sana. Amesamehewaje? Mbona hajaomba toba kama sisi? Matendo. Shike mwenzako mkono, mwambie matendo. Geukie jirani yako wa pili, mwambie matendo. Sema tena matendo. Haleluya, haleluya. Sasa baraka zile ambazo anapewa huyu kahaba mbele ya Petro zilitakiwa ziende kwa Petro. Ndio maana Yesu amemkumbusha alivyoenda nyumbani kwake. Kwa lugha nyingine, lile neno lilikuwa ni la Petro, ile baraka ilikuwa ni ya Petro. Sasa Petro akarahisisha, akaona hana muhimu wa kunawa miguu huyu, baraka ikaenda kwa kahaba. Ninaomba Mungu baraka isiende kwa makahaba, iende kwako mwenyewe. Ninaomba Mungu baraka iende kwa watoto wako. Ninaomba Mungu ile milango ya wasifunguliwa watu wengine. Sema haleluya kama unanielewa. Sema haleluya kama unanielewa. Sasa nataka kusema nini? Nataka kusema hivi, mikono ya kuchukulia baraka zako au mikono au namna ya kufanya milango yako ifunguke ni kulipokea neno kama lilivyo na kuliingiza kwenye matendo. Lipokee neno kama lilivyo, kwa sababu wewe ukilikataa linakwenda kwa mtu mwingine. Nimetoa mfano asubuhi, naomba vijana wene tusimame hapa. Nataka nimalizie. Vijana wene wale wa asubuhi walikuwa sharp sana, walifika mapema hapa. Panda hiyo na suti yako. Haleluya. Usmati unaanziaga tangu mtu akiwa mdogo. Mtu lafulafu utamwona tangu akiwa mdogo. Tupuge. Haleluya. Sasa wewe kwa sababu na suti wewe ndio nitakuwa nakutolea mfano. Haleluya. Unaitwa nani? Titus. Asante Titus. Nani? Andrew. Ambokile. Gwakukaya. Beckham. Good luck. Asante. Haleluya. Sasa wawili wakae pembeni tu pale kwanza. Nitole mfano. Nyie mfano wenu unakuja baadaye. Sasa neno la Bwana linakuja. Kwa mfano hapa tumesema wiki hii Mungu ameongelea kufungua malango. Amelituma lile neno ili kufungua malango ya watu hapa. Wananielewa watu wachache. Nasema amelituma neno kwa sababu kuna watu wanatakiwa kufunguliwa malango yao hapa. Analituma neno, kuna watu wanataka kumiliki malango hapa.
Alitumagi bure, anakuwa amelikusudia kuna kitu anaenda kufanya mahali, ndio analituma neno lile. Sasa linaanza lile neno linatumwa kwa nani? Good luck. Neno linatumwa kwa good luck. Asubuhi nimetoa mfano. Neno lile linakuja linasema ndege, ndege. Yaani good luck anataka kumiliki ndege. Anaota anamiliki ndege. Tuko pamoja? Anakuja mhubiri kanisani anasema, akimaliza akihubiri akihubiri anasema ninaona kama mtu hapa atakuwa na ndege yake. Kwa yeye mwenyewe good luck ameota. Na anaota anamiliki ndege wakati hata bajaji hana na anatembea kwa mguu. Nilisema asubuhi neno halisubiri kuanzishiwa. Neno likija linaanzisha lenyewe. Kwa sababu huyo neno ni mwanzo. Biblia inasema huyo neno alikuwa mwanzo. Neno haanzishiwagi, anaanzaga mwenyewe. Kwa akija kwa Goodluck akisema ndege, anajua jinsi gani ndege itapatikana, neno mwenyewe. Sisi hatuko miongoni mwa jisaidie na mimi nisaidie. Sisi tunasaidiwa na Bwana. Mshike mwenzako mkono, mwambie sisi ni wenye kusaidiwa na Bwana. Haleluya, haleluya. Sasa Goodluck neno linakuja kwake. Kwa sababu ya kukosa imani, Goodluck anasema mambo ya ndege yanatoka wapi? Viwanja vyenyewe vya kutua ndege Tanzania viko wapi? Anajiuliza maswali mengi, anakata tamaa, anaona hilo neno halinifai mimi. Lile neno Biblia inasema halitarudi mbinguni, kwa sababu lazima litimize. Limetumwa lilete ndege, kwa haliwezi kurudi bila kuacha ndege. Lile neno linahama, linaenda kwa nani? Linaenda kwa Beckham. Beckham anaanza kuota ndege, kama na ndege vile. Ndege. Anakuja mhubiri anasema, anahubiri, anahubiri, anasema ninaona kuna mtu atamiliki ndege yake hapa. Beckham sasa ni kama usiku nimeota, lakini anasema ndege. Ndege inanihusu nini mimi? Kwenye ukoo wetu kuna mtu amewahi kuacha na bajaji? Beckham anakata tamaa. Analikataa neno. Kukata tamaa ni kulikataa neno. Analikataa neno. Lile neno linakwenda kwa nani? Linaenda kwa Titus. Neno lile. Ndege. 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 Anaota na ana ndege yake. Mhubiri anakuja hapa. Ninaona mtu ana ndege hapa. Amevaa suti ya blue. Wakati wenye suti ya blue hapo kadhaa. Titus kwa sababu tayari yeye ana imani. Haangalii hali yake. Imani hatuangalii hali yetu. Tunaangalia hali ya neno lenyewe. Hatuangalii tulicho nacho, tunaangalia neno lina nini ndani. Huyu analikubali lile neno, anaitikia amina. Na lile neno linakubali, linakaa ndani yake. Biblia inasema tuamini kisha twanena, kama ilivyoandikwa, naliamini kisha nanena. Sisi tuamini kisha twanena. Titus anaanza kusema haleluya. Titus sasa akikutana na marafiki zake, haleluya, munione hivi hivi, kuna mwaka mtaona na ndege yangu. Titus akienda kwa kina Titus, na wewe umesema Wewe Beka, akienda kwa kina Beka, Beka, kuna siku utapanda ndege yangu.
Titus.
Beka, achana na mambo hayo wewe, hata bajaji una. Mfupa wenyewe aliushinda fisi, wewe utawezea wapi? Anaongea maneno magumu. Titus anasema utajua. Akienda siku nyingine kwa mtu kumsimulia, akienda kwa wazazi wake, mama niangaliage hivi hivi, kuna siku utapanda ndege yangu. We mtoto na wewe unalopoka lopoka nini na mtoto? Acha kulopoka lopoka. Titus anang'ang'ania. Sikiliza ninachokwambia. Lile neno litatimia kwa Titus. Lakini halikuwa linaenda kwa Titus. Lilikuwa linaenda kwa blaza pale, akalikataa, likaenda kwa huyu akalikataa, ndio linaenda sasa kwa Titus. Biblia inasema walipompokea, wale waliompokea, yani huyu Titus kitendo cha kulipokea lile neno, kuliamini lile neno, lile neno linampa uweza. Linamwezesha, linaanza kumpa njia za kupata fedha, Linaanza njia, zile fedha zinaongezeka. Baadaye Titus tunaona anaanza kununua bajaji, lakini lengo sio bajaji, anaelekea kwenye ndege. Anakuja ananunua gari la kwanza, tunasikia Titus anamiliki ndege yake. Neno lenyewe linaanza kumwezesha. Ukilipokea linakupa uwezo. Nisikilize mtu wa Mungu, hatufanyi sawasawa na uwezo wetu, tunafanya sawasawa na uwezo wake yeye aliyetupa maagizo ya kile cha kufanya. Kazi yetu sisi ni kuamini. Kazi yetu ni kuamini. Tusome ile Petro tuliosoma asubuhi, naelekea kumalizia. Kazi yetu ni kuamini, linatupa uwezo lenyewe. Ukisikia Mungu anaongelea kufungua malango, kazi yako ni kuamini, malango yanakwenda kufunguliwa. Nasema kazi yako ni kuamini, unaenda kumiliki malango ya adui zako. Kazi yako ni kuamini, watoto wako watatawala katika miji, watatawala katika mikoa, watatawala katika makampuni. Kazi yako ni kuamini. Usiseme sina mtaji, usiseme siwezi kuwasomesha. Kazi yako ni kuamini. Lile neno linakupa uwezo wa kufanya kile linachotaka kifanyike. Kazi yako ni kuamini. Sijui kama kuna mtu anaamini asubuhi ya leo. Kuna mtu anaamini asubuhi ya leo? Kuna mtu anaamini asubuhi ya leo? Soma hiyo Petro wa kwanza. Soma hiyo Petro wa kwanza 1:3-7. Sasa nirudishie, niwekee sanduku langu pale. Hilo sanduku hilo, hilo begi. Pandisha hicho kwanza hicho. Pandisha hicho kuwekea. Hicho. Weka hapo, sogeza. Haya, hapo hapo. Haya, leta ile sanduku likae hapo. Tuweke hapo. Wewe Titus na mwenzako njoni hapo. Hapo. Angalieni huko. Haya. Titus ni wewe kumbe. Kwa nini nawabadilisha? Titus yuko hapa. Nyie sogeni pale. Soma hiyo Petro.
Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3. Biblia inasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili.
Tuseme wote, alituzaa mara ya pili. Kwa rehema zake nini? Kwa sababu tu ya rehema zake akatuzaa mara ya pili.
Ili tupate tumaini lenye uzima.
Ili tupate tumaini lenye uzima.
Kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu.
Ile kitendo cha kufufuka na sisi tukapata tumaini kwamba kumbe wanafufukaga, kumbe vitu vinafufukaga, kumbe biashara zinafufukaga, kumbe kile chochote kilichokufa, ile kufufuka yeye tukapata tumaini.
Tupate na urithi usioharibika.
Tupate na urithi usioharibika.
Usio na uchafu.
Usio na uchafu.
Usionyauka.
Usionyauka.
Uliotunzwa mbinguni.
Uliotunzwa mbinguni. Angalia huko mbele. Uliotunzwa mbinguni Tuseme wote, kwa ajili yetu.
kwa ajili yenu.
Mwambie mwenzako kuna kitu kimetunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Sasa mwingine atasema unamaanisha nini? Kwa sababu anasema Galatia 4, mtu awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana yoyote. Urithi wake unakuwa umewekewa mahali, umehifadhiwa mahali, unasubiri akue. Mtu yoyote awapo nani? Mtoto. Hilo Galatia sura 4. Si kwamba anakuwa hana, anakuwa na magari yake, anakuwa na nyumba zake. Baba hamkabidhi gari kwa sababu ni mtoto. Tuko pamoja? Sasa sisi tuna urithi umetunzwa mbinguni.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
kwa njia ya imani. Hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Hata mpate wokovu. Sikiliza sasa. Angalia huko mbele sasa. Beka na rafiki yake, urithi wa ndege ulikuwa pale mbinguni, ulitunzwa kwa ajili yao. Na Mungu ametangaza kuna urithi wenu hapa, pokeeni urithi wenu. Wao wakasema mimi hapana.
Unatunzwa pale. Titus akaliamini lile neno la urithi uliotunzwa mbinguni kwa ajili yake, ambayo ndio ndege yake ile. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa wapinzani wa Titus ni hawa walioshindwa. Haujanielewa? Hawa waliojaribu wakashindwa ndio watafanya na huyu ashindwe. Hawa waliotoa mara mbili mara tatu hawajaona baraka ndio watawaambia wenzao makanisani, mnatoa toa sadaka za nini? Si tulitoaga sana hatujaona chochote hapo bwana, mnadanganyana tu. Biblia inasema mkikaa katika neno langu, sio mkipita. Mkikaa, kukaa ni kudumu. Mkidumu katika neno mtaifahamu kweli na kweli itaweka huru. Kudumu ni kufanya hicho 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 mpaka uwekwe huru. Haujanielewa. Mimi sijui vizuri Dodoma kwa sababu napitaga tu, lakini kuna anayekaa Dodoma anajua mitaa yote kwa sababu anakaa wapi? Mshike mwenzako mkono, mwambie huwa unapita kwenye neno ama unakaa kwenye neno. Sasa hao kwa sababu huwa wanapita pita kwenye neno hawatajua ukweli, ndio watarudi kwa Titus kwamba unasema Mungu amekuahidi ndege wewe. Ndege? Hivi unaifahamu ndege wewe Titus? Ndege unaijua wewe? Wataisimulia ndege kwa ukubwa kana kwamba inamilikiwa na malaika peke yake, ili huyu avunjike moyo. Lakini ndani anasikia kuna ndege yako, kuna urithi wako, kuna baraka zako, malango yako yatafunguliwa, utamiliki malango ya adui. Anasikia, anasikia, anasikia ndani. Akiliamini lile neno, come on, haleluya. Biblia inasema tunalindwa, walinzi wanakuja. Akiamini tu huyu, walinzi mzunguke Titus, wanakuja kwa Titus. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia hata tupate. Tuseme wote, hata tupate. Sema kwa sauti, hata tupate. Kwa hiyo hawa walinzi wawili wa Titus, yeye kazi yake ni kuamini tu. Ile nguvu hii ndio nguvu yenyewe itamlinda Titus na kumfikisha kuwapangua wale. Mmewahi kuona mabodyguard wanafanya? Ondoeni wale njiani, Titus akachukua ndege yake. Titus wafuate mabodyguard wako akachukua ndege yake. Titus analindwa na nguvu za Mungu. Analindwaje na nguvu za Mungu? Kwa kuamini tu, mpaka anachukua begi lake. Hawa walioshindwa wataanza, unafikiri ni yeye? Basi lazima Freemason huyu. Sio rahisi wewe mtoto mdogo amiliki ndege. Mtoto mdogo tu amiliki ndege. Kwanza familia yao yote haina ndege. Sasa ikitokea bahati mbaya baba mkubwa akafariki, sina sadaka alitoa. Wewe unaona kifo gani kile alichokufa babake mkubwa? Yote haya yametokana na kwamba wao walishindwa kuamini neno la kinabii. Nimekuja kutangaza malango yako yatafunguka. Nimekuja kutangaza utamiliki malango ya adui zako. Nimekuja kutangaza yaliyokushinda mwaka jana, mwaka huu utayaweza. Nimekuja kutangaza mahali ambapo ndugu zako hawajaingia, wewe utaingia. Kila walichofanya wazazi wako utafanya. Kila hawajafanya waliokutangulia wewe utafanya. Haijalishi hawa walitangulia lini, lakini Titus ameingia pale pale waliposhindwa wao, na amechukua ile baraka yake. Nasema amechukua baraka yake. Uko tayari mtu wa Mungu kuamini? Uko tayari malango yako kufunguliwa? Mikono ya kuchukua baraka zako ni imani. Sisi hatuko miongoni mwao wanaosita na kupotea. Sisi tuko miongoni mwao wanaoamini na wanaokolewa na ile imani. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, hataishi kwa mshahara wake, hataishi kwa mtaji wake, hataishi kutokana na hali ya hewa, ataishi kwa imani. Sisi ni wale wanaoishi kwa imani. Sisi hatuangalii nani ameshindwa mbele yetu, maana Titus Sio nani, sio hao wengine. Kila mtu ana jina lake. Hata wakikwambia shangazi alikufa ugonjwa huu, waambie mimi sio shangazi, alikufa shangazi sio mimi. Wakisema kwetu haoelewagi, waambie mtashuhudia harusi yangu. Sisi tunalindwa. Tukiishaanza kuamini, kuna ulinzi unakuja, unatusaidia kupata kile ambacho tunakiamini. Kwani unajua tafsiri ya neno baraka? Rudini nyuma, njoni tena. Njoni, Titus, njoni, jipangeni mlivyokuwa. Unajua maana ya neno baraka? Haleluya, haleluya. Uko tayari nikwambie? Nataka kumaliza. Uko tayari nikwambie? Ndio mlivyo mmepanga. Nyie kakaeni mlikokuwa mmekaa. Hawa walinzi hawa, wasaidizi wa Titus hawatokeagi mpaka Titus aanze kuamini. Si kwamba wanakuwa hawapo. Ndio maana Bwana anasema niko pamoja na wewe. Unashangaa mbona nateseka bado uko pamoja, anasema niko pamoja na wewe. Unaomba mwaka mzima, anaongea neno moja tu, niko pamoja na wewe. Unajiuliza yuko wapi? Anasema niko pamoja na wewe. Yupo, anasubiri uanze kuamini, uanze kuamini ili alete wasaidizi wa kukuvusha. Nani anaelewa kile naongea? Baraka maana yake nini? Baraka ni jeshi linalomsaidia Titus kufanikisha mambo yake. Laana maana yake nini? Laana ni jeshi linalomzuia Titus asipate kile Mungu amemwahidi. Sasa kuna ugomvi kati ya baraka na laana. Wakati Titus anakosa kuamini, laana inakuwa na nguvu ya kuzuia Titus asifanikiwe. Titus akianza kuamini, baraka inakuja, ni jeshi. Lile jeshi linakuja linasaidia kupigana na hiyo laana. Titus anapata kirahisi, Titus anafanikiwa kirahisi, Titus anachukua kirahisi. Ili Mungu atujibu maombi yetu, tuache kulia, tuanze kuamini. Shike mwenzako mkono, mwambie kuanzia leo usiangalie ukubwa wa tatizo. Kwa maana sisi hatuangalii nani ameshinda mbele yetu, sisi tunamtazama Yesu mwenye kuanzisha, ndiye anayekamilisha imani yetu. Hatutazami nani aliwahi akashindwa, hatutazami mzee wa kanisa aliyeshindwa, hatutazami yule mwanakwaya aliyekata tamaa. Sisi tunamtazama Yesu, ndiye alianzisha imani ndani yetu na ndiye tunayemaliza naye. Tunasema kama Yesu alikanyaga maji, na sisi tutapita juu ya maji. Kama Yesu alimfufua Lazaro, na sisi tuona wafu wanafufuka. Kama Yesu alisababisha mikate mitano wakala watu 5,000, hatutakufa kwa njaa. Tuna fedha kidogo itafanya mambo makubwa. Tunamtazama Yesu, picha yetu ni Yesu, mfano wetu ni Yesu. Chochote unachokifanya tunamwangalia Yesu. Shike mwenzako mkono, mwambie usiniangalie mimi. Kuna siku nitakufanyia kitu utashangaa, kwa sababu mimi ni binadamu kama wengine. Na Daudi anasema wanadamu wote wajulikane ni waongo, lakini Mungu ni amina. Wote wajulikane ni waongo, wote wajulikane wanashindwaga, wote wao wanafeli, lakini Mungu hajawahi kufeli. Mungu anaweza mambo. Ninaongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa. Acha kutazama jirani yako amesema nini. Hata akikwambia unajua mimi na mimi nilikuwa naimbaga kama wewe wakanivunja moyo, mwambie ni wewe sio mimi. Mimi nimemfuata Yesu hapa. Unajua na mimi lile kanisa nilikuwa nalipenda sana, ni mzee wa kanisa kanivunja moyo. Mwambie wewe ulimfuata mzee wa kanisa, mimi nimemfuata Yesu hapa, ndio maana umevunjika moyo. Sisi tunamtazama Yesu anayeanzisha na kukamilisha imani yetu. Ngeukie mwenzako mwambie mimi namtazama Yesu Bwana. Sasa wewe unataka kutazame binadamu. Kuna mwingine anakuambia, wewe unaongea vitu gani wewe? Mimi ndio nilikuwa karibu na askofu kabisa, mimi ndio nilikuwa hivi. Wewe utamweza? Akikwambia hivyo mwambie wewe ni Gehazi, mimi sio Gehazi. Sio kila aliyetembea na mtumishi wa Mungu alifanya vizuri.
Mbona Elisha aliweza? Haujanielewa? Mbona Elisha aliweza? Mbona Elisha alimkatisha tamaa? Mbona alimwambia kaa na sisi hapa? Wakamwambia kaa na sisi hapa, bwana wako atatwaliwa leo. Elisha aliwaambia nyamazeni, ninajua. Msinifanye mimi sijui. Watu wasikufanye hujui, unajua. Mwambie mwenzako usinifanye sijui, ninajua kilichonileta hapa. Usinifanye sijui. Akawaambia nyamazeni, ninajua. Likatokea kundi la pili la manabii likamwambia kaa na sisi hapa, huyu atakuacha solemba, huyu atakutelekeza njiani. Akasema ninajua, nyamazeni. Na unajua Gehazi hakuwa mmoja wa manabii. Gehazi yeye alikuwa mtumishi wa Eliya, lakini kukuwa na manabii ambao walikuwa wanaweza kuona maono, wanaota ndoto, na Mungu amewaambia Eliya atatwaliwa, walikuwepo. Lakini Gehazi yeye hakuwa nabii, alikuwa mwosha mikono wa Eliya, lakini alikuwa anajua anachokifanya. Akakuta kundi la tatu likamvunja moyo, likakwambia wewe, huyo bwana wako leo anatwaliwa, baki na sisi hapa. Akasema ninajua, nyamazeni. Bwana wake na yeye akamwambia mwanangu, baki hapo, mimi naenda ng'ambo ya Yordani nitoe sadaka. Akamwambia mguu wako mguu wangu. Bwana alivyoona huyu udogo ameng'ang'ania, akamwambia basi omba lolote tuachane. Akamwambia nataka roho yako maradufu. Hakumwambia nataka gari, hakumwambia nataka nyumba, hakumwambia nataka chochote. Akasema ninakutaka wewe uishi ndani yangu mara mbili. Haujanielewa, haujanielewa, haujanielewa. Ndipo Eliya akamwambia ukiniona ninapotwaliwa, ukiniona, ukivumilia mpaka unione. Mshike mwenzako mkono, mwambie wewe unavumilia mpaka mwisho. Eliya mwenyewe anaweza kukwambia baki, usikubali. Hujanielewa. Haujanielewa kile naongea. Ukivumilia mpaka mwisho. Sasa ile mtihani wa ukiniona ule ndio mbaya sana. Kwa sababu kilichokuja kumchukua Eliya ni kimbunga na magari ya farasi ya moto. Kuangalia hivi sio rahisi. Na mtihani unasema ukiniona. Kwa dogo alitoa macho, mchanga unamwagikia kwenye macho, yuko naye. Eliya akimwambia subiri hapo niende nikajisaidia, anasema nitakusubiri tu hapo hapo unapojisaidia mzee. Kwa sababu naona hii dalili ya kuchukua baraka yangu imefika hapa. Mshike mwenzako tena mkono, mwambie imani ni kuangalia mbele tu bila kurudi nyuma. Imani ni kuangalia tu mbele, kuendelea mbele. Imani haisemagi nimechoka, imani inaangalia mbele, kwa sababu mbele kuna ahadi tumerisishwa, ziko tumetunziwa. Biblia inasema zimetunzwa kwa ajili yetu, zimetunzwa. Kwa nini ziendelee kutunzwa? Tunapaswa kuzichukua, tunapaswa kuwa nazo, tunapaswa kuingia kwenye milango iliyofunguliwa. Haitoshi tu kusema nitakuwa kichwa sio mkia, tunapaswa kuwa vichwa sasa. Simama juu pale ulipo. Inua mikono yako miwili. Mwahidi Mungu kwamba nitaendelea mbele. Fungua kinywa chako. Mwahidi Mungu kwamba nitaendelea mbele. Karabashakara. Fungua kinywa chako kila moja. Omba, omba, fungua kinywa chako, omba. Mwambie Mungu sitakata tamaa. Nitaendelea mbele. Ninajua kuna kitu changu kimetunzwa. Omba, omba, omba. Omba. Omba, inua mikono yako, omba. Likasakaraba. Kama una imani mwambie Bwana niongezee imani, niongezee imani. Petro alimwambia Yesu tuongezee imani. Kuna wakati unajaribu hatua ya kwanza, ya pili, unataka kuzama, usijifanye unakufa kiume. Mwambie Bwana nishike mkono, niongezee imani. Karabasekiriba. Likasamaraba. Milango yako itakwenda kufunguliwa. Omba, mwambie Mungu niongezee imani. Mimi sio wale wanatakiwa kukata tamaa. Mimi ni wale wanaotakiwa kuamini tu. Mimi ni wale wanatakiwa kukutazama wewe. Mimi ni wale ambao Bwana Wanashikwa na nguvu zako, wanasaidiwa na nguvu zako kwa imani. Koribo santa kasaka rimato visantalaba. Omba kila moja, omba, omba, omba. Likana baba. Mungu anamwambia Ibrahimu, kutoka hapo ulipoinua macho yako, angalia nchi hiyo ionayo nitakupa. Usiangalie ulipoinua macho, angalia mbele. Kuna zuri zaidi mbele yako, kuna mambo mema zaidi mbele yako, kuna baraka nzuri zaidi mbele yako. Usiangalie ulipoinua macho yako, tazama kutoka hapo ulipo, kutoka kwenye biashara ndogo ulipo, tazama, inua macho yako, ziko biashara kubwa zaidi mbele yako. Kutoka kwenye kazi hiyo ndogo, mtu asiudharau mwanzo wako, kwa maana Bwana anaufanya kuwa mkubwa, naye atashangaa kwa macho yake. Rimote kasakana baso, rimote vashantolia baka, rimote vishakaraboseke yanoribosa kantama. Mwambie Bwana nishike mkono. Remote kesha mola baseke. Wewe sio wa kukata tamaa, wewe sio wa kuvunjika moyo. Iko kitu kizuri mbele yako zaidi. Kalabasikidi. Inua mikono yako, sema katika jina la Yesu, kila lango linalomilikiwa na adui sasa ninalichukua mwenyewe, nalichukua mwenyewe, nalichukua mwenyewe. Usifurahi adui yangu kwa sababu nimeanguka. Tazama, ninainuka tena, ninainuka tena kibiashara, ninainuka tena kwenye ndoa yangu, ninainuka tena kazini kwangu. Adui yangu uliyefurahi kwa muda mrefu, ninakutangazia, ninarudi kwenye malango yangu, nitatawala mwenyewe na watoto wangu, nitatawala mwenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi sio mmoja ya wanaokata tamaa, mimi ni mmoja ya wanaoendelea mbele kwa jina la Yesu. Kila falme kwenye malango yangu ninaiangusha, ninaziangusha viti vyao vya enzi, ninaviangusha kwa jina la Yesu. Kwa dakika moja, angusha kila kiti cha enzi langoni. Zile sanamu za wivu tulizozifundisha, sanamu zinazosimama langoni, ziangushe, ziangushe, ziangushe. Usiruhusu sanamu yoyote kusimama mbele yako. Sanamu za wivu, roho za tamzi, roho zinazobadilisha hatima za watu, angusha, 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 angusha. Umekuja hapa, usitoke mikono mitupu, toka na muujiza wako. Kalabo shekantamai letamaa, mwamini Mungu ya kwamba maisha yako yanakwenda kubadilika. Usiangalie hali yako ya sasa, omba kila moja, omba kila moja. Rimakatabisheke ramakatamaka, kila laana mbele yako linatumwa jeshi liondoe, inatumwa baraka kuiondoa. Remoteveshakai rapasheketama rimotakesa malabo yakota bi santa kasai kalamasikita malevo shekalaiti malemona masika shanda mai kataba yekalobo sanalabai lamoneva sakalabai lamoketamai. Inua tu mikono yako, tulia pale ulipo. Manto kesakandalaba. Malango yote ya kusini ninayafungua, malango yote ya kusini ninayafungua. Waliokusudia kwenda kusini waende katika jina la Yesu. Boda zote zinazoelekea kusini zikawe wazi kwa ajili yako na watoto wako, ili kuleta bidhaa zako na kupeleka bidhaa zako, ili watoto wako kwenda kufanya kazi na kwenda kuajiriwa kule. Pokea lango la kusini lifunguke, lango la kusini lifunguke. Malango yote ya kaskazini nayafungua, yaruhusu bidhaa zako zije, yaruhusu vitu vyako vije, na vitu vyako vyenye kutoka vitoke kwa jina la Yesu Kristo. Lango la kaskazini nalifungua, Lango la kaskazini nalifungua. Mabaya kutoka kaskazini hayatakujia, hayatakujia wewe, hayatakujia wewe, bali mema yatakujia, baraka zitakujia, mazuri yatakujia. Malango lote la magharibi nayafungua, yawe wazi kwa ajili yako. Fedha ya magharibi ije, afya ya magharibi ije, ajira za magharibi zije. Pokeeni baraka za malango yote ya pande nne za dunia. Inua tu mikono yako. Kalabashikanabasiki. Ulaya yote malango yawe wazi, Amerika malango yawe wazi, Afrika malango yawe wazi, katika mabara yote malango yawe wazi kwa ajili yako na watoto wako, katika jina la Yesu. Kilichoshindikana Tanzania utakikuta South Africa, ulichokikosa Tanzania utakikuta Namibia, utakikuta Misri. Nasema malango yawe wazi, malango ya kutoka kuolewa yawe wazi, malango ya kutoka kuoa yawe wazi. Pokeeni baraka za Bwana. Mungu, asante kwa ajili ya watu wako. Tuko tayari kwa upako wa jioni, tuko tayari kwa mafuta ya kifalme ambayo utamimina jioni kwetu, mafuta yatakayosababisha milango yote kufunguka. Tuko tayari Bwana, tuko tayari Bwana, tuko tayari Bwana, katika jina la Yesu. Chukua ile bahasha yako, nataka niombe kwa ajili yake. Ile bahasha yako sawa na ulivyosimama mbele za Mungu, wenye 100,000 na kwenda juu, wenye 50,000 na kwenda juu, wenye 20,000 na kwenda juu, wenye 10,000 na kwenda juu, 5,000 na kwenda juu. Njoo nayo mbele haraka.